Mimi kama senator, wabunge wakichunga pesa za Nairobi, mimi huwaambia ma MCA wachunge pesa za county na watetee vijana wa county wapate kazi kwa county, kwa sababu kama hapa Trans Nzoia unapata karibu bilioni 8, bilioni 9. Kama ni barabara, kama ni michezo, kama ni maji, hizo pesa ziko katika county ya Trans Nzoia. Kule kwangu mimi nimekaza buti, hakuna mchezo. Governor lazima afanye kazi. Hapa Trans Nzoia naomba watu muamke na muulizane maswali, pesa yenu inaenda wapi, inafanya kazi namna gani, vijana wapewe pesa kwa mikopo ama wapewe grants, mfanye ukulima, mfanye biashara. Bungoma wanapeana kazi ya pesa ya wamama kwa vikundi. Hapa mnapewa. Ndio mimi, siasa ya chama ni usawa, haki na ukweli. Unauliza vitu vya haki, unasema ukweli, na lazima tusawazishe maisha hapa Trans Nzoia. Sasa mimi nikiwa huko Senate nataka tufanye kazi karibu, Mheshimiwa Milimo. Tufanye kazi karibu karibu. Mimi nikichunguza kwangu Bungoma na tochi, nikiona hapa pesa inapotea, niangalie Trans Nzoia niwaambie, hebu angalia hii kitabu page fulani, confirm hapa huenda hesabu fulani haijaingia sawa sawa.
Tukibishana na kupigana na kuchukiana, tunaharibu heshima ya chama. Tukiendelea kuwa maadui ndani ya chama moja, tunavunja nguvu ya chama. Lazima tukubaliane, tutembee pamoja. Na mimi nimeambia viongozi, hata kama inatakikana tukuje Trans Nzoia tupige grassroots elections mpaka juu, tutafanya ili tupunguze mivurutano. Huyu anavuruta huku, huyu anavuruta huku. Tukifanya hivyo tutaua chama. Mkumbuke term iliyopita tulikuwa hapa 2013 to 2017 tulikuwa majority party hapa Trans Nzoia. 2017 to 2022 tulikuwa na 9 or 8 elected MCAs. Tukanominate wengine, tukawa na namba ya kutosha. Haiwezekani nyinyi watoto wetu tuwe tunawatumia kuwapeleka matanga kupigia watu kelele, kuwapeleka kusimama kwa barabara na mipini na kufanya mambo ambayo haieleweki. Na yule mtu anakufanyia hivyo, yeye akimaliza, ule mtu alikwambia enda pigia kelele, anampigia simu, wanakutana. Sasa ungwana iko wapi? Basoleli mukhafukila bamurumikhila ovyo ovyo tawe. You are our sons, you are our grandsons, and we want you to grow in politics and in life like everybody else. Lakini kutumia vijana wetu kwenda kupiga makofi na kupigia watu kelele, yani basoleli noneone wamemasika. Maloli wolengo no mukhana wasakhureba ali, darling wamawa uli nama khuyokelelanga bandi masika. Sakana kanali wonekha kumurwe. Lazima tupendane. Nyinyi vijana mnajua Papa wa Roma amekuwa kwa hii space ya siasa for some time. Na nimetembea hii safari sio yangu, ni yetu. Ukiangalia kule tunatoka ni mbali kuliko kule tunaenda. Tumekaribia. Sasa mimi nitakuwa mjinga kiasi gani kumchukia nyinyi kama ninataka tutembee kwa nguvu moja tuende mbele? Haiwezekani. Nyinyi ndiyo my first and last line of defense. Nyinyi ndiyo ngome.
Nataka kusema umetusaidia sisi watu wa Trans Nzoia County sana sana. Umetupea waziri, umetupea kazi, hata juzi ukapea Mheshimiwa Chris kazi. Na wengine na wengine ambayo hawawezi shukuru mheshimiwa. Hata mimi nasema hivi, Ford Kenya sisi sekhuli nende mbeleke utawe. Wale watu wenye wanapika mtomo walikuwa wanatusi huyo gavana. Saa hii wamerudi huku kama ehani afu tena wanaanza kutusi sisi. Si unajua hao watu hata wachielewi penye wanaenda.
Mimi hata wakati nilisimama huko kwa kiwanja wakikututusi mimi na anaitwa nani? Weta. Wakisema ati Ford Kenya hakuna, let me tell you, Ford Kenya haitaisha hapa. Hata mtu mwenye anaongea hajielewi. Sisi tunataka kusema hivi, party leader, sisi tuko nyuma yako na tutafanya kazi Trans Nzoia County.
Wangu, kwa sababu kuna watoto wadogo pia ambao wanaweza simama kupitia
Wa matanga haya uweze kumjua.
Wale wa Cherangani constituency walio hapa, salute kwa party leader. Salute kwanza kwamba utupatie tarehe leo.
Na kesi yenye iko kotini. Mimi nimeweza kuangalia hiyo order ambayo mheshimiwa alipewa. Actually, it's a temporary injunction. And kwa hiyo temporary injunction, Nzoia, which is the main actor here, sisi hatuko enjoined. We are not enjoined in that case. Therefore, kitu ile sisi tunaangalia, we are looking at the wider public interest, whereby when we talk of public interest here, we are talking about the welfare of the farmers and we are talking of the welfare of staff who have not earned salary from the year 2022 up to now. And they have persevered up to today, dutifully reporting to work, but the environment under which they are working is not conducive. Because as we speak, Nzoia Sugar, to produce one bag of 50 kg now, you spend 9,000. And then you dispose it off at 6,000. So are we in business? We are definitely not in business. Number two, hii ni kama wewe unafuga ng'ombe ya maziwa na umeshindwa kununua Napier grass. Utakamua maziwa? Utakamua? So if that is the case, tupeane mwenye anaweza kuweka Napier, kununulia ng'ombe Napier grass ili ng'ombe ikule ishibe.
Oh, which one? Prime. Prime Africa.
Yeah.
Nyinyi zile picha mnatupiganga, mimi sijapata hata moja. Si kunipatia sauti kidogo.
Volume, volume. Jina.
Serikali imesema itoke kwa mikono ya serikali na iwekwe kwa wanabiashara. Eh? Eh? Wanabiashara. Na hiyo ni jambo ambalo litakamilishwa kabla ya mwezi hii. Na sisi kama wakurugenzi wa Nzoia tumekubaliana na serikali that kwamba hatuna shida so long as mahitaji ya wafanyikazi ishughulikiwe, maybe next week or the week after.
They will no longer belong, in terms of management, they will not belong to the government. Some private enterprises will have taken over. The aspect of privatization or leasing is exactly for 30 years. An arrangement, a lease agreement has already been signed between the government, who are the owners, and the so-called lessees. I believe that is the correct word, the lessees. From Nzoia, we have it that the new owner who is going to manage Nzoia will be our neighbor, the West Kenya. So starting from maybe another 1 or 2 weeks' time, your attention should focus on that. That will be the people who have reached that agreement with the government. And as it is now, Nzoia owes farmers 274 million shillings. That is not a lot. These are dues due to farmers for the delivery of cane, which we had not paid. So the government has accepted that responsibility. Treasury, hopefully before the end of this financial year, will have paid in the next 1 or 2 months latest. It will have paid farmers of Nzoia 274 million shillings. There will be no farmer whose dues will not be paid. And I now encourage farmers, I ask farmers, kuna wengine wanapiga simu, "Oh chairman, nilikata miwa yangu, leta pesa nilipe, nitalipwa nini?" Mtu asiniulize. Hata pengine hii leo ndio kazi yangu ya mwisho.
Siku ya Ijumaa kuna ng'ombe ilizaa kwa boma letu, alafu wakatengenezako maziwa kwa kibuyu, alafu wakakawako nyumba tano. Tukaanza kutumia hiyo maziwa. Jumamosi asubuhi vile mi niliamka saa 11 nikasikia dalili ya tumbo. Tumbo ikaanza kunisokota, nikaanza kuendesha na kutapika. Tumbo ikawa mbaya kufika saa 1 ya asubuhi. Pia watoto wangu Boazi, Teno, Neli, alafu na Wasike pia tuko tunaukua ugonjwa tu huo huo tu mmoja tu, kuendesha na kutapika. Nikaamuka nikaenda sasa mwenye maziwa, mwenye alitupea maziwa, nikaenda nikamuulizia, huku kwangu watoto kweli imeshindikana, hata pia na mimi niko na hara na kutapika. Ama vile hiyo maziwa vile tulikunywa, tukakuta wote wako tu chini na familia yake tu yote tunakuwa tu wote, ugonjwa wao na yangu na watoto wangu imefanana, na sio sasa yeye na mimi peke yao. Sasa watu wenye walihusika kwa hiyo maziwa nyumba tano, mwenye alihusika tu kwa hiyo maziwa, shida ni hiyo hiyo tu.
Daktari kaba nakhali mundu uri registered ta, he has a case to answer. Atilanga sa abundu kidogo sindu sikholekha sa kama bikholekhe bino sayi.
Nono mulamo naye abola ali sikana yalivoko kabolakho sikabakho agizo yosi yosi.
And that's why khubola.
Maziwa. Maziwa. Maziwa.
Kuna wengine wako site ya mbili. Wameshatoka huko. Kuna watoto.
Tawe wele nga nabosisye muno mulaondi, wele nga abosisye muno mulaondi ya hospitali ambapo umepitia kwa Daktari Jehova. Mungu Baba, endelea kuwadunga sindano kupitia kwa maji ya daktari. Tuone mkono wa uponyaji, tuone mkono wa uzima, tuone mkono wa haki kwa ajili ya upendo wako kutoka mbinguni. Wakipona wataingia kanisani na kusifu jina lako, wataimba na
Ino khesi mutakha batikira kechi.
Ningependa tu kujulisha kuomba serikali ije ichukue maziwa yenye walikunywa kabaki waipeleke kwa mahabara ndio wajue ni shida ni nini.
Lakini ni uchungu sana kuona kwamba watu wote kwa boma, jamii yote, maziwa yameleta shida. Tunaomba hayo maziwa yenye imesalia waipime, tujue ni nini chenye kilisababisha huu ugonjwa.
Sasa hivi vile tuko hivi, tuko tunaendelea vizuri, hakusijaona shida yoyote. Maumivu yetu tulikuwa tunasikia kali kali hiyo sasa hii imeanza kupungua, tuko tunaendelea vizuri. Sasa tunataka tuone tu siku ya leo tunaendaje. Sasa vile tuko wengi hivi, sisi kwa boma letu kweli ni wa masikini tu, hakuna mtu mwenye anachuma huko. Sisi wote ni watu wetu tunafanyanga tu kibarua ya chembe. Sasa mimi nataka kuomba hivi, MCA Maimili Masungo, Papa Tani Wanyama, mahali penye huko haki kweli watu karibu watu 40 kitu, sisi ni watu wako, na kwa boma letu kweli hakuna kitu. Lusaka kweli na kuhitaji haki kweli, kucha tu mtuokoe. Catherine mama wetu waambilianga, haki kweli tu mkipenda tu Papa Titi Masi mahali penye huko tunakuhitaji. Haki kweli hatunako kitu chochote, tuko wengi, mi mwenyewe watu wengi, watoto wangu wote 6 na mi mwenyewe wa 7, alafu na wengine wao, hatunako kitu chochote.
Mimi naomba tu kwanza kabisa vile walikuja hapo MCA wetu ndiye alishughulika. MCA alishughulika kwanza, namrudishia shukrani kubwa sana kupitia kwa ndugu yake Mheshimiwa Lendrix Waswa. Yeye ndiye alitoa ambulance alafu ikawaleta. Tena narudi nikiomba tu waje watusaidie upande wa bill, MCA, gavana wetu na MP watusaidie, bila hawa hatutafaulu. Kuna jambo ambalo limetokea kwa ndugu yangu, ng'ombe ilisaa baadaye ikagonjeka, kaleta daktari wakaitibu. Walipomaliza kutibu na shemeji yangu hakukawia siku hiyo hiyo hiyo, na akakamua maziwa yake akaweka kwa mtungi 5 liter ili ikandamane na waitumie, na akaendelea kukamua na kuweka baada ya siku 3 maziwa kakaandamana, baadaye wakaitumia. Walipomaliza kuitumia baada ya lisali moja wakaanza kusikia maumivu ya tumbo na kichwa na kuishiwa nguvu mwilini. Mwishowe wakapelekwa, wengine wakapelekwa Webuye Sub County Hospital, wengine Bokoli Sub County Hospital. So vile naongea hivi niko Webuye District Hospital, tuko na wagonjwa 20, lakini 5 wako Bokoli.